Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika dakika 15 za Duniani Leo. Mkutano wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea katika jiji la New York hapa Marekani. Viongozi mbalimbali wa nchi tayari wametoa hotuba zao tangu kikao kuanza Jumanne. Jumatano, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alihutubia baraza hilo na kuungana na viongozi wengine wa Afrika katika kudai viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama kwa ajili ya bara la Afrika. Rais Joseph Kabila wa Kongo katika hotuba alisisitiza kutaka walinda amani wa MONUSCO walioko chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini Kongo. Baadhi ya wananchi wa DRC wameendelea kutoa maoni yao kuhusu hotuba ya Kabila, hasa nchi hiyo ikiwa inajiandaa kufanya uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu.
Wanatusaidia, tunakufa saa vitu bure. Vita ilifika mumugini nafika mvile, hakukonekana hata adui moja mwenye kufa.
Hatujue kazi ya MONUSCO kama ilikuwa kafanya nini, hatuyaionaka hata siku moya. Banaweza kukuua we raia na iko naona tu kazi yake ni kupita. Hatujue kazi ya MONUSCO.
Na sasa tunaungana na mwenzetu Mkamiti Kibayasi akiwa mjini New York kufuatilia yanayoendelea katika mkutano huo. Mkamiti, miongoni mwa matukio ya Alhamisi ni kwamba DRC ilisusia kikao cha pembeni cha Baraza Kuu la UN. Sababu ni nini hasa?
Kulingana na mwakilishi maalum mshauri wa Rais Kabila Kikaya bin Kajubi, alieleza kwamba uongozi wa Rais Joseph Kabila ulisusia mkutano huo ambao ulipangwa ufanyike Septemba 27 ni kutokana na kwamba mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa eneo la Great Lakes, huyu anaitwa ni Saidi Dijat, pamoja akishirikiana na balozi na vile vile katibu mkuu ambaye anaangalia masuala ya kisiasa katika mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, huyu ni Robert Doji. Kwa pamoja walikaa wakashirikiana wakapanga mikakati yote juu ya mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila hata kuishirikisha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka pale walipofika mjini New York ndipo wakaarifiwa kwamba wanatakiwa kuhudhuria katika kikao hichi ambacho kitazungumzia masuala ya Kongo bila wao kufahamu kikao hichi ambacho kwa mujibu wa mshauri huyo wa rais anadai ni cha ngazi ya juu na kipo katika hatua za mwisho bila wao kufahamu ni kitu gani.
Sawa sawa Mkamiti, basi endelea kufuatilia zaidi kuhusu masuala hayo ya DRC na tutawasiliana na wewe tena baadaye. Naam, tukiwa bado tuko katika masuala ya DRC, polisi katika mji wa Beni mashariki mwa nchi wamelazimika kuwatawanya vijana wa Lucha wanaoandamana kupinga mauaji yanayofanywa na waasi katika eneo hilo. Polisi walitawanya vijana hao ambao leo walikuwa wakijaribu kuandamana kutoka Butembo hadi Beni. Kwa zaidi ya miaka 4 sasa, watu zaidi ya 1500 wameuawa kutokana na mashambulizi ya waasi. Vijana hao wanasema wataendelea kuandamana hadi kesho Ijumaa ili kushinikiza madai yao. Na jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambalo ndio hasa kitovu cha shughuli za biashara na uchumi, linakabiliwa na changamoto na msongamano wa magari barabarani kila mwaka na hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 400 kutokana na foleni. Huenda hasara hiyo ikapungua baada hii leo Rais wa Tanzania John Magufuli kufungua rasmi barabara ya juu katika eneo la makutano ya barabara za Mandela na Nyerere. Sasa kutoka muda wa zaidi ya saa moja ambayo mtu alikuwa anaitumia kuvuka makutano hayo, atatumia dakika 10 tu. Rais Magufuli anasema ujenzi wa daraja hili umegharimu fedha za Tanzania shilingi bilioni 106.
Kwa utafiti uliofanyika mwaka 2013, msongamano hupoteza bilioni 400 kwa mwaka. Bilioni 400 taifa huwa linapoteza kwa ajili ya msongamano. Yako mengi yanayofanyika. Wapo watu wanachelewa kwenda hospitalini. Gharama za mafuta zinaongeza kwenye vyombo vyetu.
Aidha, serikali ya Tanzania inatekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na reli, ikiwemo ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam pamoja na reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani, na haya yote yakilenga katika ukuaji wa sekta zingine na kukuza uchumi.
Rais wa Marekani Donald Trump amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kwamba huenda akaahirisha mkutano wake na naibu mwanasheria mkuu Rod Rosenstein kwa sababu ya mkutano mwingine wa kisiasa unaoendelea bungeni. Trump na Rosenstein walitarajiwa kukutana hivi leo Alhamisi huko White House kuzungumzia taarifa iliyochapishwa hivi karibuni na gazeti la New York Times kwamba Rosenstein alipendekeza kumrekodi Rais Trump kwa siri ili kupata ushahidi kwamba hana maadili ya kuongoza nchi na kwamba anastahili kuondolewa madarakani. Hivi sasa kamati ya sheria katika baraza la Seneti inasikiliza maelezo kutoka kwa mwanamke ambaye anadai alinyanyaswa kingono na Brett Kavanaugh ambaye ameteuliwa na Trump kushika wadhifa wa jaji katika mahakama ya juu. Kundi la waandishi wa habari za kipelelezi kutoka Uingereza limemtaja afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la Russia anayefanya kazi ya upelelezi kuwa mmoja wa wanaume wawili wanaodaiwa kujaribu kumuua aliyekuwa jasusi wa Russia na mwanawe nchini Uingereza mapema mwaka huu. Waendesha mashtaka nchini Uingereza wamewashtaki maafisa wawili wa Russia, Alexander Petrov na Ruslan Boshirov, ya kujaribu kumuua Sergei Skripal na binti yake Yulia kwa kutumia sumu ya Novichok katika mji wa Salisbury mwezi Machi mwaka huu. Marekani na Japan zimekubaliana kuanza mashauriano ya biashara huru, hatua inayopunguza uwezekano wa Washington kuwekea ushuru zaidi Japan ambayo ni mshiriki wake wa kibiashara. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza hayo wakati wa mkutano na waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe. Na zaidi ya wanawake 1000 kaskazini mashariki mwa Nigeria katika jimbo la Borno wanaisihi serikali kuachilia huru waume na watoto wao wavulana ambao wamekuwa wakizuiliwa kwa miaka sasa wakidaiwa kuwa wanachama wa kundi lenye msimamo mkali la Boko Haram. Wanawake hao wanasema kwamba hawajapokea taarifa yoyote kuhusu wapendwa wao.
Jaji Brett Kavanaugh aliyeteuliwa na Rais Donald Trump kuchukua nafasi katika mahakama kuu ya Marekani anakabiliana na mwanamke anayemshutumu kwa unyanyasaji wa kingono leo mbele ya kamati ya baraza la Seneti la bunge la Marekani. Wajumbe wa baraza hilo wa Republican na wa Democrat wanahoji wahusika hao wawili kuhusu madai ya Profesa Christine Blasey Ford kwamba aliyenyanyaswa kingono na Brett Kavanaugh katika tafrija ya nyumbani walipokuwa katika shule ya sekondari miaka 80. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano mjini New York, Rais Trump alisema kwa mara ya kwanza kuwa yuko wazi kubadili mawazo yake kuhusu uteuzi huo kutokana na atakachosikia katika ushahidi wa leo kwenye baraza la Seneti.
Possible I'll hear that and I'll say, hey, I'm changing my mind.
Inawezekana nitasikia hayo na kusema nabadili mawazo yangu. Hilo linawezekana. Tunataka kuwapa nafasi wazungumze.
Naam, na katika habari nyingine, serikali ya Marekani imerejea msimamo wake kwamba inapenda kuona chaguzi barani Afrika zikiwa huru na haki na za kuaminika, na kwamba sio kweli kuwa inapendelea wagombea wa upinzani kama inavyodaiwa. Waziri mdogo wa mambo ya nje anayeshughulikia masuala ya Afrika, Tibor Nagy, amebainisha hayo katika mahojiano maalum na VOA na kusema hili pia linaihusu DRC ambayo inafanya uchaguzi wake mwezi Disemba mwaka huu. Ameongeza kuwa Marekani inachopenda kukiona ni kuwa watu wa DRC wanafanya maamuzi yao binafsi katika kumchagua kiongozi ajaye wa nchi hiyo.
States has no candidates in any election. Our only candidate is always the process.
Marekani haina mgombea katika chaguzi yoyote ile.
As long as the process is fair, transparent, and the elections are credible.
Mgombea wetu siku zote ni utaratibu mzima. Endapo utaratibu ni wa haki na ulio wazi na uchaguzi ni wa kuaminika.
This is what we would like to see. I think this is what most of the international community would very much like to see, that the people of the DRC have a choice, a real choice in electing their leader.
Hiki ndiyo ambacho tungependa kuona. Nafikiri jumuiya ya kimataifa pia inataka kuona hilo, kwamba watu wa DRC wana chaguo la kweli katika kuchagua kiongozi wao ajaye.
Na Naam, na Harrison Kamau anajiunga nasi kutoka chumba chetu cha habari. Karibu Kamau.
Asante Maria.
Kamau, mcheza sinema na mchekeshaji maarufu Bill Cosby ameanza kutumikia kifungo cha miaka 3 mpaka 10. Je, Wamarekani wamepokeaje taarifa hii?
Kwa kweli Maria, kama ulivyosema, ni habari ambayo imepokelewa kwa njia tofauti na watu tofauti katika nyanja zote, ikiwemo nyanja ya utumbuizaji na pia miongoni mwa watu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Bill Cosby labda hatua iliyochukuliwa na mahakama imezidi zaidi ikilinganishwa na kwamba kuna wasanii wengine ambao pia wametuhumiwa kutokana na hatia kama alizopatikana nazo. Lakini kuna wale wanasema kwamba inaonekana wazi kwamba vuguvugu la Me Too limeanza kufanya kazi, ikizingatiwa kwamba huyu ni mtu mashuhuri ambaye tayari sasa ameanza kutumikia kifungo chake. Kwa hivyo wanasema kwamba inaonekana kwamba hatua ya wanawake kushinikiza haki za kutodhulumiwa kingono imeanza kuonekana na kuzalisha matunda.
Kamau, nilikuwa na pita pita katika mitandao ya kijamii na nikaona habari hii kama imepewa uzito wa juu sana, watu wameandika. Kwa mtazamo wako, najua umefuatilia sana kuhusu habari hii ya Cosby, unadhani ni kwa nini?
Kitu ambacho kinafanya swala hili kuwa likigonga mitandao ya kijamii na kwa kweli kuguza hisia za wengi ni kwa sababu Bill Cosby kwa miaka mingi kuanzia miaka ya 60 amekuwa mtu ambaye kabisa amejenga ama kueneza kabisa na kuimarisha sanaa katika Marekani na pia ulimwengu, na pia ni mtu ambaye amejipatia fedha nyingi kutokana na sanaa. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba hatua kidogo tu ama labda makosa aliyoyatenda wakati akiwa mdogo ama kijana yameharibu hayo yote, ikisemekana kwamba fedha zake ambazo zinakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 400, dola milioni 400 zote zimepotelea, kwa sababu sasa inaonekana kwamba kazi ama bidii ama juhudi alizoonyesha zote zimeambulia patupu baada ya kupatikana na hatia. Kwa hivyo ndio maana kesi hii ama matokeo haya yameguza hisia za wengi.
Na bila kuwa na hisia tofauti, Kamau, inaonyesha kwamba watu weusi wameguswa zaidi. Wanasema nini hasa kuzungumzia kuhusu Cosby?
Kama ilivyo kawaida na mara nyingi hutokea hapa Marekani ni kwamba kila kunapofanyika uamuzi, swala la rangi halipotei ama haliondoki kwenye vinywa vya watu. Kwa hivyo baadhi ya watu weusi wanasema labda hatua iliyochukuliwa na mahakama ni kali zaidi kutokana na kwamba Bill Cosby ni mweusi. Lakini izingatiwe pia kwamba mahakama iliangalia na kumpata na hatia. Kwa hivyo hapa sisemi kama ni mambo ya rangi ya mweusi au mweupe, lakini ukweli ni kwamba Bill Cosby amepatikana na hatia na kifungo amekianza cha kati ya miaka 3 hadi 10 jela, ikiwa na maana kwamba kama kuna rufaa ni lazima kwanza awe ametumikia miaka 3 kabla ya lingine lolote kuzingatiwa na mahakama.
Naam, basi ni kushukuru sana Kamau kwa kuwa nasi katika studio zetu. Basi na tutaendelea kufuatilia zaidi kuhusu hii suala hili la Cosby. Shukrani sana Kamau katika studio zetu. Ulikuwa nami Mary Mgawe kutoka hapa VOA Swahili. Unaweza kutufuatilia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com au vile vile unaweza kutufuatilia katika Facebook na Twitter. Katika matangazo yetu hapo kesho tutakuwa na kipindi cha michezo, usikose kutuangalia. Shukrani sana, usiku mwema.